Okay, nipatie time yako nikufahamishe kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, Harmonize amekuja kuchangamsha kidogo mtandao, na hii ni baada ya kupost kwenye Insta story yake, ameandika jeshi la mtu mmoja. Haya, wanaotoa tuzo nadhani mmeshaelewa ipi ni ngoma kubwa 2023. Maana wameposti wenyewe leo. Zingine zote za zamani. Akawa ameitag TMA Basata Tanzania. Shoo was a good song. Alafu Single Again smash, yani kisifia ngoma yake Single Again na kusema Shoo ni ngoma fulani ambayo ni nzuri, yes, ni nzuri lakini haijafikia Single Again. Lakini pia amekuja kuweka tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara yote ya YouTube sasa. I mean mikwara yote ya YouTube sasa. Akiwa anaisema sasa ngoma ya Enjoy ambayo yuko Jux amemshirikisha Diamondplatnumz kwamba ni ya namba 10, alafu sasa ina mikwara mingi, ilipigwa mikwara kinoma huko YouTube. So hii hapa ni chart ambayo imepostiwa na inaonyesha ngoma 10 zilizofanya vizuri zaidi katika mtandao wa Spotify Tanzania. So namba 1 ni Tetema akiwa Rayvanny amemshirikisha Diamondplatnumz na zaidi ya wasikilizaji milioni 41,532,114. Ngoma ya pili ni Komando ya Mavokali ambayo ina zaidi ya wasikilizaji milioni 21. Na namba 3 ni African Beauty ya Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha Omarion ambayo ina zaidi ya wasikilizaji milioni 16. Namba 4 ni Inama ya Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha Fally Ipupa ambayo ina zaidi ya wasikilizaji milioni 11,770,363. Namba 5 ni Single Again ya Harmonize ambayo ina zaidi ya wasikilizaji milioni 10,169,875. Namba 6 ni Jeje ya Diamondplatnumz ina zaidi ya wasikilizaji milioni 9,130,000. Namba 7 ni ya Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha msanii kutokea South Africa Chelly ambayo ina zaidi ya wasikilizaji milioni 8,346,788. Namba 8 ni Mario ambayo ni ya Diamondplatnumz amemshirikisha Ne-Yo ina zaidi ya wasikilizaji milioni 7,317,812. Namba 9 ni Wa ya Diamondplatnumz akiwa na Koffi Olomide ambayo ina zaidi ya wasikilizaji milioni 6,800,000 na ushare. Lakini namba 10 na ya mwisho ni Enjoy ya Jux akiwa na Diamondplatnumz ambayo ina zaidi ya wasikilizaji milioni 6,573,822. So hii ni kauli ya Harmonize kwamba Shoo was a good song lakini Single Again ni smash. Kwa nini ameweka Shoo? So akaja kuweka tena best album ya 2023, amesema hakuna hata album iliyoimbwa iliyofikia nusu ya Visit Bongo. Akawa ameweka pale ya hii art cover ya Visit Bongo ambayo inaonyesha imesikilizwa na watu zaidi ya milioni 55. So you can see kwamba Harmonize anajisifia sana na ukuaji wake wa muziki. So Jux, by the way, tunafahamu Jux pale kasema na Enjoy yake namba 10. So Jux pia amekuja kuweka kwenye Insta story yake na ameandika ujumbe mrefu sana. Ameandika tuwe wa kweli jamani, in 2023 nilitoa 2 hit songs. Ya kwanza ni Enjoy, ya pili ni Sugar Daddy. But let's talk about Enjoy, why it is undisputed song of the year. Namba 1, total streams. Hakuna wimbo wowote 2023 uliopita Enjoy kwa jumla ya streams, ukijumlisha platform zote. Namba 2, duration. Na ni miezi 8 tu tangu itoke. Namba 3, impact. Imependwa na kila rika and kupokelewa na mazingira yote ya watu binafsi na serikali. Namba 4 ni popularity. Unaonekana kama wimbo wa taifa katika mataifa ya East Africa na Central Africa. Namba 5 ni unbeatable. Let the fact speak for themselves. So song of the year, kama amejisifia kinamna hiyo hapo. Kumbuka pia kwenye ile listi kuna Rayvanny pale ndani. Na yeye kwenye ile list amekaa namba 1. So Rayvanny pia alikuwa na hichi cha kusema kwenye Insta story yake na kusomea kama alivyoandika. Amesema kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani hakunaga mambo ya solo ama featurings. Unaposema solo inabidi nyingine iwe ni band. Lakini inapokuwa ni featuring, I mean ni feature, huo wimbo kama nyimbo nyingine. Hakuna mambo ya eti mimi nipo peke yangu, hilo la kwanza. Ndio maana Despacito ni wimbo wa collaboration ila una tuzo za best song, yani umeshinda mtu aliyeimba peke yake bila featuring.
Tetema ina jumla ya streams karibia milioni 100 across Spotify. Nakupa homework, utajua imefikaje huko, na ndiyo wimbo namba 1. Waandishi wa habari nawapa kichwa cha habari au title, Tetema yaongoza Spotify, au Tetema yatikisa Spotify, au Tetema imeshindikana, au Rayvanny kaongoza Spotify, au zingine mtajua wenyewe. So amewapa waandishi wa habari title ama vichwa vya habari kwenye news wanapoandika. Akaja kuweka tena Tetema number 1 period namba 1. So Rayvanny you can see kwamba naye anajiproud kwa namna yake kwamba Rayvanny, I mean Harmonize anaposema yeye ni msanii ambaye anafanya ngoma zake solo na bado anafanya vizuri, bado anajidanganya mwenyewe kwa sababu kwenye nyimbo hakunaga cha featuring wala solo song. So inabidi wewe ukitoa ngoma, ngoma ni ngoma, ikitembea ni wewe ndo umefanya vizuri. So ametolea mfano Despacito ni moja kati ya ngoma ambayo inasikilizwa, inaongoza kwa views hata YouTube, Spotify na sehemu nyingine nyingine nyingi, lakini ni ngoma ambayo imefanyiwa collabo. So hakuna mambo ya kusema ile ngoma ni ya collabo, no, mwenye nyimbo ndo anaonekana kama ni yeye amefanya vizuri na anaendelea kukua na smash yake. Lakini kabla sijamaliza, nataka nikupe mchongo kuhusiana na Tunda App. Unajua Tunda App ni platform ambayo imekuwezesha wewe ama inakuwezesha wewe kuweza kusave muda wako. Kama ulikuwa unahitaji kufanya manunuzi, kutoka out kwenda kufanya manunuzi, unaweza ukafanya manunuzi ukiwa nyumbani kama utahisi hauhitaji kutoka siku hiyo. So cha kufanya ni wewe kuingia Apple Store ama Play Store kuweza kudownload application ya Tunda App, alafu unajisajili pale easy kabisa kwa kuingiza namba yako, watakutumia code, unajiunga. Alafu baada ya hapo unaona bidhaa zaidi ya 1000 ambazo zinapatikana kwenye app ya Tunda App, na zote unazoziona pale zinaweza kuletwa nyumbani kwako. So ni wewe kuoda unachokitaka, kinaletwa mpaka nyumbani kwako. Alafu cha kushangaza ni kwamba utalipa baada ya kupokea bidhaa yako. So you can see that's easy, eh? Yes, mimi naitwa Lil CK Papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.